Na ndo ilikuwa Lamine Yamal Festival. Hi guys. Natumaini mpo vizuri sana. Mi kwa upande wangu ya nipo vizuri japokuwa nina na tumafua tumafua kidogo hivi na tungine tuvitu tuvitu kidogo, ila nafikiri nyote mko vizuri guys. Leo nimeamua turudi kwenye hii match ya juzi ambapo timu ya Barcelona ilikuwa inacheza na hii timu kama ni GU, na hili jina lao linanitoka toka, sijui kama ni GU. Ya mechi ilikuwa ni ya kirafiki, friendly game, ambapo ilikuja kumalizika mabao 5-0 kwa faida ya timu ya FC Barcelona kutoka Spain, it is Spanish. Sawa guys, ni mechi ambavyo kama ilivyozoeleka kwa hizi friendly games ambazo ziko zinachezwa na hii timu ya FC Barcelona, first half ina timu yayo na second half ina timu yayo. Kwa first half timu yayo, yani timu ya first half, niseme kwamba kiongozi alikuwa ni Pablo Gavi. Kidogo tuzungumzie huyu Pablo Gerard Martin, Pablo Martin Paez Gavila, kwa ufupi ambaye anaitwa Pablo Gavi, ila jina lote ni Pablo Martin Paez Gavila. Huu kijana mi nilikuwa nawaambia guys, ameweza kubadilika ya siku hii miaka iliyoisha ambapo tulipomjua Gavi kama Gavi alikuwa ni mchezaji fulani ambaye ana mchezo wa kucheza vitu vya nguvu nguvu, kugongana gongana nini, yani vitu vya kutereza tereza chini yani ndo ulikuwa ni mchezo wake ya? Na tangu anapata injury, yani anakuwa injured akavunjika, alimaliza kipindi kirefu sana, na kwa kurudi, guys, mi niwaambie tu Pablo Gavi ameweza kubadilika sana sana, kwa sababu Pablo Gavi tuliyemjua tulikuwa tunamkubali sana kwa mambo ya kugumbana gumbana, kutia nguvu uwanjani nini, vitu kama hivyo, guys, na vilikuwa ni vizuri, ila huu Pablo Gavi wa kisasa ya hajaviacha, ni ukweli, anacheza hivyo hivyo, anatia nguvu nini, ila technique guys, yani amekuwa develop kwenye technique. Yani hivi sijui kama mnamtizama Gavi, anataka kucheza kama ule ule mpira wa Pedri Gonzalez, ila yeye anaongezea kale kakitu ka namba 6 fulani ka kugongana gongana, kutia manguvu nini eh? Ila mi nawaambie tu Pablo Gavi ameweza kubadilika tena sana kwenye kipindi kifupi ya, na mi napenda mchezo wake guys, ya kwa sababu Gavi kwa tukiangalia hii pre-season ambayo FC Barcelona ilikuwa inafanya kwa huu msimu, unaona kama Pablo Gavi kwanza kichwani amekuwa hana tena vile vitu vya utoto utoto. Kuna namna fulani hii miaka inaisha, ilikuwa ni huwezi kumwona Gavi kutoka uwanjani bila kadi ya njano. Huwezi kumwona Gavi akitoka uwanjani bila kushwana na wengine wachezaji, bila kupiga makelele, anampigia makelele na ni refa. Ila hivi ni Pablo Gavi ambaye amegeuka, yani kwanza yuko mature, yani kwenye mindset yupo vizuri, amekuwa yani sijui nisemeje. Kiufupi tu Pablo Gavi ameweza kubadilika na amekuwa mzuri pia uwanjani, pia ni mzuri na anatoa spectacle kwa watu ambao wanatizama match. Mimi niseme tu guys, Pablo Gavi ameweza kubadilika na hivi yupo vizuri sana guys. Yeah guys, mimi siwezi kuzungumzia mengi na ameweza kujishindia double kwenye hiyo hiyo match kwenye first half, ambapo alifunga bao mbili huyu Pablo Gavi, na kwa kuendea eko tu Pablo Gavi yeye ndo ameteuliwa kuwa MVP of the tournament, yani hii tournament ambayo Barcelona imefanya huku Japan na Corea, yeye ndo ameweza kuwa MVP kwa sababu yeah guys, mi nafikiri ana deserve yeah, mtanisamee mafua, mi nafikiri ana deserve yeah, ame prove kwamba anaweza na ameonyesha guys.
Yupo vizuri sana Pablo Gavi. Na mwingine mchezaji niseme ni Lamine Yamal. Jamani, ilikuwa ni Lamine Yamal Festival. Yeah, tuseme hivyo. Sijui kwamba mnaweza mkasema eti ni timu ndogo, ila guys, Corea na wenyewe wana kaligi fulani kazito kazito. Yeah, ni ukweli, sio timu ya kwanza huku Corea, ni timu ya nne, imesimama kwenye place ya nne kwenye msimamo wa huko Corea. Na guys, niwakumbushe tu Corea sio wabovu sana. Yes, ni kweli hawezi kawatia kwenye kalibo ya hizi timu za Europe, ila na wenyewe wanaweza guys, kwa sababu niwakumbushe Corea ni national team ya hawa akina Heung-min Son. Hawa akina Heung-min Son waliwahi kumpiga huyu Germany mara mbili na national team ya hii Corea. Kama mnafuatia mambo ya football, ina defeat ndogo sana. Yeah, ina defeat ndogo sana, haijapigwa sana, iko vizuri. Yeah, nilikuwa nazungumzia Lamine Yamal ambapo aliweza hata kutoa pasi moroho kwa huyu Robert Lewandowski na akaweza kujipatia bao. Yeah guys, mi niseme tu Lamine Yamal anaongelea uwanjani. Yeah guys, tunaenda pembeni tunamsema sema eti sijui nini amepunguza kiwango, amepunguka kiwango, sijui wamempa 10 imemzidi umaarufu, sijui imemzidi nguvu, ila guys ye hasemi kila ukisema ye kwenye uwanja anaonesha mambo tofauti, yani anaonesha mambo tofauti kabisa na yale ambayo wewe wazungumzia wewe. Yeah guys, na niseme kwamba Lamine Yamal alikuwa exceptional na aliweza kumpatia pass huyu assist huyu Robert Lewandowski na kuweza kujishindia goli lake la kwanza. Na first half ilikuja kumalizika ni mabao 3-0 guys, ambapo ungine mchezaji naweza nikamzungumzia ni Raphinha. Sijui kama ni pre-season, ila Raphinha ni kama vile haonekani onekani sana kwenye hizi match ambazo Barcelona imecheza huku Corea na Japan, yani kwenye hii tournament walioifanya ya kucheza friendly games. Mi niseme kwamba sijamuona sana Raphinha kama Raphinha ambao tuliomuona kwenye huu msimu uliopita. Hajatuonesha version yake nzuri, yani hatukumuona vizuri Raphinha, ila mi sijui kama ni pre-season. Acha tumsubirie msimu ujao itakuwaje. Yeah guys, na first half ikuja kumalizika mabao 3-0. Yeah guys, bila kukawia, second half ikaingia ambapo tukuja kuona wakina Pedri Gonzalez, wakina Marcus Rashford, wakina Jofre Torrents waliweza kuingia. Guys, second half waliweza kuongeza bao mbili na ikawa 5-0 na mechi ikaisha hivyo hivyo. Ninachotaka kukizungumzia, hizo bao mbili, moja lilifungwa na Toni Fernandez kutoka huku La Masia kwenye Central Formation ya Barcelona. Mtanisamee guys, mafua yanasumbua. Yeah guys, nilikuwa nazungumzia huyu Toni Fernandez kutoka huku Formation Center ya Barcelona. Yeye ndo aliweza kufunga bao la nne na bao la tano iliweza kupachikwa na kijana mpya kutoka Manchester United ambaye sio wengine ni Marcus Rashford ambaye ameweza kujipatia na yeye bao lake la kwanza kwenye jezi ya Maculas ama Barcelona's ama Blaugrana. Yeah guys, Marcus Rashford na yeye aliweza kujishindia bao lake la kwanza kwenye assist nzuri sana kutoka kwa Eric Garcia ambapo alimnyosha kabisa kapasi kepesi na Marcus Rashford hakufanya kosa, akiweka ndani akaweza kujishindia bao lake la kwanza. Mimi kwa niwaambia guys, huyu jamaa yuko na bidii na yuko na hamu. Haingewezekana kutoka huko kwenye tournament ya friendly games bila kujishindia bao lake la kwanza kama mchezaji mpya wa FC Barcelona, na aliweza kuyafikia, alijishindia bao lake la kwanza kama mchezaji wa FC Barcelona. Yeah guys, mwingine mtu wa kuzungumzia guys, mi ni Jofre Torrents. Barcelona Kitu ambacho niliona hii La Masia ya huyu mwaka, yani wamepandisha watoto, yani wana experience, mimi sijui hawana experience, ila utafikiri wana experience, yani wako very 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 mature, yani wanajua wanachocheza nini, wanajiamini, wana guys. Msimu uliopita tuliwaona hawa wakina Marc Bernal, tukawaona hawa wakina Marc Casado, tukawaona hawa wakina Gerard Martin, wachezaji wengi walioweza kupandishwa kutoka La Masia walikuwa ni wazuri, ila walikuwa ni wazuri ndio, ila kuna kakitu tulikuwa tunakaona kwenye huu Marc Casado, kwenye hawa kina Gerard Martin, kwenye hawa kina Marc Bernal, yani tulikuwa tunaona wachezaji walikuwa wanacheza kabisa ni wazuri, yani tutoto tuzuri kabisa, tunapanda from La Masia to Barcelona A, tunapanda tunacheza football, unaona tuko na technique, ila unaangalia kwenye mindset kuna kakitu tunakosa kwenye experience, kwenye mambo ya physical, yani nguvu physically hawako fiti, kuna tu vitu kwa unakosa, ila guys hawa wa huu mwaka, yani La Masia ya huu mwaka iko complete, yani wako full physically, wako freshi, mindly wako freshi, technically wako freshi, kucheza wako freshi, game vision wako freshi. Ya guys, mi niseme tu Barcelona huu mwaka watatuonesha mambo ya ajabu sana, kwa sababu hawa watoto wako vizuri na hawana utoto, yani ni watoto wamepanda, ila hawana utoto. Ya guys, mi niweze kuachia tu hapa, sijui na wewe kwenye comment unaweza kuwa na cha kusema au una kama nimeongelea mambo huko unaona niko sahihi, uniambie kama kuna sehemu ambapo sijawa sahihi na penyewe usishindwe kuniambia. Yeah guys, na kama ni mara ya kwanza unatizama video yangu, nikuombe tu usubscribe na usisahau kushare ikiwezekana, ila kusubscribe. Najua nyinyi watu wangu mtasubscribe. Yeah guys, mimi nawapenda sana. Ciao ciao.